Mimi naitwa Abraham Vela. Ya, sasa hivi takriban tuna miezi 6 tunaangusha wasanii. Na tunaangusha wiki kwa wiki. Ya, kila wiki tunashusha msanii.
Hongera kwa hilo.
Aisee, asante.
Mapokeo ya wasanii kwa mkoa wa Tabora yakoje?
Ya, wana Tabora walikuwa na kiu ya starehe. Ya, na ujio wa Terrace umekuwa ni kama mkombozi kwao, kwa sababu wasanii wanapokelewa na wenyewe wasanii wanaona vibe. Yaani watu wa Tabora walikuwa na kiu na sasa tumetii kiu yao. Yeah.
Wanapenda wasanii wa namna gani? Kuna baadhi ya mikoa ukienda unaona wanapenda wasanii wa hip hop, wengine wanapenda wa kuimba. Kwa Tabora ikoje?
Ya, sasa Tabora ina experience tofauti kidogo. Ya, kwa sababu tumekutanisha watu wa aina tofauti. Wasanii wa hip hop wana watu wao, wasanii wa singeli wana watu wao, wa kuimba wana wenyewe wana watu wao. Lakini mostly watu wanapenda wale wa kuimba. Yes.
So far ushafanikiwa kumleta nani na nani hapa Tabora?
Ya, nimefanikiwa kuwashusha wasanii kama Juma Jux, tumefanya naye kazi, tumefanya kazi na Jinako, ameshakuja hapa, TID tumefanya naye kazi, wakina Msami, Baby. Yeah, of course na wakina Belle 9 vitu kama hivyo. Yeah.
Na mapokezi yanakuwa ni tofauti.
Yeah, big time, big time. Watu walikuwa na kiu sana. Kwa mfano alipokuja Jux, it was marvelous, marvelous. Yeah, ukumbi ulijaa sana. Mpaka ilifika hatua ikabidi tuzuie watu kwa sababu za kiusalama. Yeah, lakini pia TID alipokelewa vizuri, Msami alijaza. All in all ni kwamba wasanii wote waliokuja waliweza kuiheshimisha Tabora.
Hiyo inamaanisha kutokuwepo kwa matamasha hapa kwa muda mrefu kulijenga kiu.
Definitely, definitely. Yeah, kwa sababu Tabora ilikuwa ni kama locked land. Yeah, watu walikuwa unajua ukimwambia msanii unaenda Tabora, unajua alikuwa anaona kama ni sehemu fulani hivi ya kimasiara masiara. Lakini walivyoanza kuja na walivyoanza kupokelewa, hata wenyewe wameona kwamba Tabora ni pamoto.
Kwa aina ya audience ama mashabiki walioko Tabora, ni kitu gani ambacho umekisoma na ukaona kwamba yani mashabiki hao bana wakifanyiwa hivi kwenye muziki wanapenda? Yani nini wanachokipenda? Yani nini pendeleo lao?
Yeah, Tabora wanapenda kazi. Yaani wanapenda kazi kwa msanii. Yaani tunazungumzia msanii ambaye akiingia kwenye stage sio tu kufanya fanya masiara. Yaani they want somebody ambaye ana bang na wao. Yaani wanataka kama ni vibe basi iwe real yani. Isiwe tu ile msanii anakuja anaimba nyimbo mbili tatu hivyo, kwa kweli wanaboreka. Na nimeona, of course siwezi kutaja jina, lakini kuna baadhi ya wasanii kama wa kuwafurahisha wateja. Lakini kwa yule msanii ambaye anakuja kwenye stage anafanya kazi, yani kazi kama kazi, wana Tabora ndio kiu yao. Kiu yao ni kuona msanii ana perform. Yeah.
Kuna Fiesta weekend hii hapa. Na imani utakuwa umesikia kidogo list ya wanaokuja.
Yeah, definitely.
Na ni nani unamuona atasumbua sana kwa Tabora kwa namna ukiangalia audience hapa?
Watu wana kiu na Rayvanny. Watu wana kiu na Rayvanny. Watu Jay Melody wana kiu naye. Sasa anyway, kwa ile crew nzima ukiangalia, najua yote itafanya vizuri, lakini Rayvanny nadhani hajawahi kufika hapa kama sikosei. Kwa hiyo watu wana kiu ya kumsikia Rayvanny. Okay, kwa they are so anxious waiting for it.
Nice. Nani mwingine unamtamani umlete siku moja Tabora kwa ajili ya watu wako?
Yeah, mimi bwana, mimi ile list nzima mpaka tukifika kwa Simba tutakuwa tumemaliza. Kwa list nzima nataka nilete full pack. Yeah, kwa wasanii wote wakae tu attention kwamba Tabora inawahitaji. Kwa nawaomba na wenyewe napowaomba, kwa sababu ni mkoa mdogo na wana base kubwa ya fan. Najua tukiwaomba na wenyewe wawe flexible kuswitch. Au
Hivi Jux hapa ameshafanya mara mbili.
Jux amekuwa katika stage yetu amefanya mara moja. Amefanya mara moja.
Lolote na la kumaliza kwa wakazi wa mikoa mingine na nchi mbalimbali ambao wanaifuatilia Ayo TV kuhusiana na Tabora hasa upande wa burudani.
Yeah, mimi tu niwaombe labda watu wenye nafasi kama za namna yangu watoe support kubwa kwa wasanii. Yaani kama hivi unajua ukimpa gigi msanii maanake kuna cash anapata, basi tunazungusha uchumi kihivo. Yaani sungura mdogo tumgawane wote. Yaani isiwe mimi mimi tu. Unaelewa? Kumleta msanii najua kuna vitu vingi vinafanyika. Wanatoa pia mianya ya ajira kwa vijana. Kwa alivyokuja Jux kuna madensa walipata nafasi. Okay, alivyokuja Msami alifanya kazi na madensa. Kwa hiyo wanatoa pia fursa kwa vijana na waongeza kipato. Kwa mzunguko unakuwa mkubwa kwa wote, wote tunafikika. Ya kwa na washauri wazidi kuwaleta, wawape, yaani wawape dhamana. Na wasanii na wenyewe pia ni waombe tu na wenyewe wawe wanadhaminika basi. Sio ile msanii anakuambia nitakuja alafu wakati wa event na oh unajua bwana huku si nimeitwa huku nimeitwa huku. Yaani wawe straight. Kama ni deal tunafanya deal iwe deal. Unajua eh? Ya, kwa hilo ndo ombi langu kwa wasanii na kwa promoters.
Shukuru sana kaka kwa hiyo.
Big time.
Bana, tumemsikia mwenyeji wetu ametueleza ukali wake kwenye namna ambavyo experience yake alionayo kwa burudani ya hapa Tabora. Yaani anakuambia yeye mipango yake akipiga piga hivi mpaka atahakikisha Simba anadondoka Tabora. Kwa kama wewe ni mkazi wa Tabora, jua mambo ana mipango hiyo bwana. Hongera kwake kwa kuona kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo anaweza akazifanya na zikaleta namna fulani vipi au uchangamfu vipi wa mji au jiji la Tabora ili hapa na maisha kaenda. Mimi naitwa Vido Vidox, hapa ni Ayo TV, nyuma hiyo kamera umuone anaitwa Katonzi TZA. Cheers.